Sana. Nimefurahi kujumuika hapa na nyinyi leo kwenye Yamaha Concert. Hapa mtaenjoy, sio? Wimbo huu niliuandika na kurekodi mwaka 2017, ilikuwa kabla sijatambulishwa Wasafi. Nilikuwa kwenye penzi zito sana. Unajua penzi likiwa zito ile, nilikuwa siambiwi, sisikii, kwa sababu nilikuwa nimechagua kupenda. Kuchagua kupenda, unajua kila unachosikia kinaanzia huko kinatokea huko, sio? Kwa hiyo nilichagua kupenda, nilimpenda msichana mmoja mzuri sana. Nilijitahidi kufikisha kile ambacho nakiona kwake kwa ndani uwezo wangu. Siwapangi, ni story ya kweli kabisa. Lakini ile siku mapenzi yalikuja ikaja ikatokea bodaboda kutoka Mwanza, yeye nikajua bwana, shemeji yako kanipiga matukio matatu mfululizo. Nilienda sikio kwake bwana kumtembelea. Unajua mambo ya kwenda kwa baby kwa surprise yale, tafadhali msiyafanye. Usije usiende kwa mpenzi wako kwa surprise, yaani utajisurprise. Utafanyaje? Utafanyaje? Usiende kwa mpenzi kwa lengo la kumsurprise, utajisurprise. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Tami Sele. Nilimchukua nikamwambia, bwana, twende mizunguko. Katikati ya mizunguko akaniambia twende kwa shemeji. Nikamwambia, shemeji yako namjua bomu la machozi. Tusiende bila taarifa. Hamna, mimi nakubali. Unajua marafiki tena wajitia watu wa mashemu. Basi tukaenda bwana, alikuwa na kigari kidogo kidogo kilakti hivi cha rafiki yangu mmoja. Basi nimeenda kona ya kwanza, kona ya pili, nakunja niingie kwa shemeji yenu. Kwa nani? Wengine ifi yenu. Nafika tunamkuta yupo ndani ya gari moja, yani ile gari niloenda nao mimi zinatoka sita. Dude moja jeusi hivi V8 hivi linaenda juu. Alafu yeye kaka ule upande wa kuendesha hivi. Alafu kuna mwamba mmoja kaka kushoto kamwegemea bega. Nikiangalia mimi na kilaktis, nikipiga hesabu za haraka haraka ili nipate V8 inabidi zile kama 10 hivi 15. Nikasema sisi barabarani pale nyumbani kwake. Lakini unakuwa ulali au sio? Yule rafiki yangu nilienda naye alikuwa anatukana matusi mengi sana. Sikubali tena kama tafadhali. Mimi mwenyewe namjua mpenzi wangu, ndio maana nilikuwa sitaki kuja. Kwa kuna mambo mengi yanatokea kwenye mapenzi. Mpenzi alipokuja ghetto aliniambia nimekuona unapita. Kwa zamani nilikuwa nina kifuko kimoja hivi kirefu. Kwa nikipita hivyo unaniona nyuma yule yeye. Nikakataa, mbona mimi sijakuja? Unajua kwa uzuri ili tuweke sawa. Sijui umenielewa vizuri. Nimeleta ubishi katikati ya maongezi nikaanza mimi kulia. Ogopa sana hiyo. Ogopa sana Mbosso alia. Mapenzi yanaumiza sana. Nilikuwa na hasira sana, nikampigia mwanangu Naza, nataka nirekodi wimbo. Huu ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza nimeurekodi kwa muda mfupi, nilitumia kama dakika 20. Alafu nilipomaliza kurekodi nikampigia yeye video call. Nikawa namwimbia studio. Yaani mapenzi achana nayo. Nakufunza kitu kingine kimoja hapa kabla hujaondoka. Watu hawaachani kwa sababu ya kuchitiana. Niamini mimi. Watu wanaachana upendo ukiisha. Unajua mwanaume anaweza akamchiti mwanamke, mwanamke akamchiti mwanaume, wakasameana wakaishi. Lakini mapenzi yakiisha, yani ndio yameisha. Yani mtu anakuwa hafeel chochote yani. Sijui unanielewa? Kwa kipindi hicho mapenzi yalikuwepo. Kwa mimi kila kinichiti naona wewe chiti tu. That's what no. Mibani rangi mbaya na uwepo wangu kwako sio dawa. Haya penzi nikashona tenzi na riwaya kwenye moyo wako nikawa sawa imepwaya napuliza majivu maana moto siuoni kooni maumivu vumbi la rudi Nikamwambia mama, huyu wife na nimempeleka kwa bibi mkubwa kumtambulisha pale, mama kampenda nini, huyu mke tumepata. Ile siku sasa natoka naye kwa mama, ile siku natoka naye kwa mama, mimi hapo nilikuwa bado wa pecha lolo, nilikuwa bado sijatambulishwa. Kwa kidogo mama unajua anatia unyonge. Kwa kipindi tunatoka kwa bibi mkubwa tuko ndani ya gari, tulikuwa tumekaa siti ya nyuma. Tulifika kwenye mataa pale kunaitwaje pale Afrika sana sikosea. Kwenye mataa pale. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Akanipa ile moja. Kama baada ya dakika 3 simu yake ikaita, ikatokea jina la mtu anaitwa sikosea kama Mohamed. Kama Somo Mohamed, yani kuna jina kamsevu hivi linaenda kama Somo Mohamed. Akapokea afu akaniambia yani moyo ulinipiga pu. Kimya tena. Mbona kimya? Kaa kimya. Mimi nisikilizie sana. Mtoto kapokea simu, hello mambo. Niko around. Naona kuna shughuli kule Fatima. Nashtuka mimi ndo Fatima. Nikataka kujaa upepo pale. Huyu nani? Akaambia yule kaka tulia ndio anayelipa kodi. Ukishajibiwa hivyo unafanya nini na wewe una mpunga? Niliambiwa tulia, huyo ndo anayelipa kodi. Tulia, huyu ndo analipa kodi. Nafikiri utakuwa unanielewa. Wanaume wenzangu nafikiri wananielewa hiyo. Kwa hiyo somo la tulikuwa tunaishi hapo, mapenzi hayakuisha hapo kwa sababu tulikuwa na upendo. Mapenzi yaliisha baada ya nafsi kuchokana. Yaani mapenzi hayaishi mtu mmoja kuona mwingine. Mimi nakwambia kwa sababu kama sisi wanaume, kama kuna mwanamke hapo anaamini mpenzi wake anampenda yeye peke yake, anyoshe kidole. Kama wewe unaamini mpenzi wako yupo na wewe tu, ninyoshe kidole hivi nikuonyeshe mbuzi wa miguu 20. Wewe nionyeshe mwanaume wa hivyo, mimi nikuonyeshe mbuzi wa miguu 20.
Get ready to turn right.
Ulisema sikiwambaza penzi letu ukuta wa chuma, nikitoka kiwalaza utanistiri nywele za nyuma,
Rerouting. Never mind. I'll find a new route. Okay, let's find a new route.
utanilinda,
Recomputing.
utanikinga,
Okay, let's find a new route. Finding new route.
utapambana na mimi, kiko wapi?
Rerouting. Never mind.
Oh, ulisema sikiwambaza penzi letu ukuta wa chuma, nikitoka kiwalaza utanistiri nywele za nyuma.
Okay, let's find a new route. Rerouting. Recomputing. Finding new route. Okay, let's find a new route.
Ukuta wa chuma wakautoboa mabichi boy. Hatari sana. Mara kwa mara ulilia, kifuani umenilalia, ukijuta unayapitia yale ulopitia,
Never mind. I'll find a new route.
manasa tena.
Turn right.
Mara kwa mara ulilia, kifuani umenilalia, ukijuta unayachukia yale ulopitia, eti kama mimi hujaona wa kufanana naye.
Rerouting. Recomputing. Turn left.
Hiyo kauli iogope sana hiyo. Hiyo sijawahi kuona kama wewe, siku akimuona kama wewe. Hey, hey. Eti kama mimi hujaona wa kufanana